Sisi chama cha watu wenye ualbino Tanzania TAS, kwa kushirikiana na taasisi ya Under the Same Sun, kwa pamoja tunachukua fursa hii na kutangaza kupotelewa kwa mwenzetu mwenye ualbino Bwana Saidi Abdalla Ismaili, miaka 47. Saidi ni mkazi wa kijiji cha Mbezi Mlungwana, wilaya ya Mkuranga, mkoani Pwani. Kwa mara ya mwisho Saidi alionekana siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Kwa msingi huu tunalitaka Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na lile la Afrika Mashariki kujadili kwa kina tatizo hili na kulitafutia ufumbuzi wa kudumu ili sisi watu wenye ualbino tuweze kuishi kwa amani nchini mwetu. Tunaiomba serikali itunge sera za kitaifa ya watu wenye ualbino na hatimaye kutunga sheria maalum ili masuala ya watu wenye ualbino yashughulikiwe kwa mujibu wa sera na sheria. Serikali sasa ichukue hatua madhubuti na utaratibu ulio wazi kupambana kati ya matabibu wa tiba asili ambao hutumia dawa asili kutibu maradhi na waganga wa kienyeji wanaopiga ramli, kujishirikisha na uchawi na kutumia viungo vya binadamu eti kwa madai ya kuwatajirisha, kuwapa mafanikio ya kisiasa na mengineo wateja wao. Hawa waganga wa kienyeji watafutwa, wakamatwe. Tunaiomba serikali ikishirikiana na wadau na watu wenye ualbino na vyombo vya habari kufanya kampeni ya kukomesha mauaji ya watu wenye ualbino, ukataji wa viungo, utekaji nyara, ubaguzi na unyanyapaa dhidi ya watu wa hali hiyo ya kiurithi.